Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika BOT uchumi umetulia, yataja sababu mapato Zanzibar kuvuka lengo. Dr. Mpango asema Tanzania ni bora kuwekeza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko agiza EWURA isimamia ajenda Mission 300. Habari katika ukurasa wa 4. Raia wa Malawi adakwa na kilo 84 meno ya tembo. Habari katika ukurasa wa 8. Wanafunzi 830,000 wakopeshwa elimu ya juu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Kasi yaongezeka miradi kukabili msongamano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ni katika miji mikubwa mambo yaanza ujenzi BRT bandarini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maboresho ya kodi na mwingiliano wa matumizi ya serikali. Habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika watano baroni utapeli kiwanja Dodoma. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, mageuzi mapya, serikali yatangaza mkakati maalum kuboresha barabara majiji matano na miji mitatu nchini kunufaika. Ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia kupunguza foleni. Wachumi waeleza tija yake kwa taifa, wakigusia athari za kiuchumi na kiafya. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika trilioni 1.7 bajeti ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka 2024/2025. Bajeti hiyo imekuwa ikipanda kila mwaka katika kipindi cha miaka minne ya Rais Samia akiwa madarakani. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni bandari yetu tayari imeboreshwa, lakini kuboreshwa kwa bandari sio kuboreshwa kwa barabara. Achana na barabara za katikati ya jiji, sisi tunaomba kuboreshwa barabara ya kuanzia Kibaha hadi Chalinze Pwani, ambayo ni shida kubwa kwa wasafirishaji. Machoki Msamba, mwenyekiti wa chama cha wenye malori Tanzania. Habari picha inaonyesha ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendo kasi na madaraja juu ukiendelea katika barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika siri wanawake kuwapa wenza wao zawadi hizi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ile Kariakoo ya biashara usiku itakavyokuwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika HESLB yatoa shilingi trilioni 8.2 kwa miaka 20. Habari katika ukurasa wa 11. Muswada NHIF kuleta kicheko kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 5. Sababu Rais Ruto kutupiwa lawama anguko la Raila. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANROADS yafunguka kishindo cha Rais Samia, yaanika mafanikio yake, apaisha mtandao wa barabara kuu za lami na zile za mikoa, ujenzi wa viwanja vya ndege na madaraja hashikiki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bunge la mpatano Samia, ujenzi wa vituo kudhibiti wanyama wakali. Habari katika ukurasa wa 4. Mashambulizi ya drone za Urusi yaleta maafa Ukraine. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Mashambulizi ya drone za Urusi yameharibu kituo cha uzalishaji umeme na mafuta mjini Mykolaiv kusini mwa Ukraine usiku wa kuamkia jana. Katika shambulizi hilo raia zaidi ya 46,000 wameachwa bila makazi katika kipindi kigumu. Biteko itaka EWURA kufanya kazi bila kuyumbishwa, kupindishwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania UNODC kukabiliana na uhalifu unaoathiri mazingira, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa watoa wito uwekezaji wa NMB katika elimu uigwe, habari katika ukurasa wa 8. Trump atangaza kukutana na Putin siku za usoni, habari katika ukurasa wa 19. JNHPP yafikia asilimia 99.8 kukamilika kwake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, wananchi wanaoishtaki serikali waongezeka, mwanasheria mkuu Aguna akihoji utendaji, habari katika ukurasa wa 3. Umma wafurika kortini, kesi ya mauaji katibu wa CCM ikihairishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. PPP sasa kutumika kuwekeza mabasi 150 mwendo kasi Mbagala, habari katika ukurasa wa 5. Yaliyomo CCM yakutana kujadili tuhuma za Waitara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kimeketi kikao maalum kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo tuhuma zilizotolewa na mbunge wa Tarime vijijini Mwita Waitara. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni ripoti maalum sehemu ya pili, taka za tishia usalama wa uchumi fukwe za Dar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Azimio la nishati Dar lapitishwa AU, Samia pewa 5, habari katika ukurasa wa 4. Moto ulivyowaua watoto 4 wa familia moja usiku, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga Mzize watesa kileleni ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita kubwa ya nukia, Kagame hana mpango wa kutoa majeshi DRC. Tshisekedi aenda Ulaya kutafuta silaha. Uganda yatishia kuingia vitani. Ramaphosa ongeza askari zaidi Burundi nao wamo. Makaburi mapya 600 ya wanajeshi wa Rwanda yaongezeka ndani ya miaka 3. Wafanyabiashara wa madini wa kizungu wadaiwa kuwa chanzo cha mgogoro mkubwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika ujangili asiyoambiwa Rais Samia, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zibaki watesa wanawake watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika serikali mkutano wa nishati Afrika umejibu, habari katika ukurasa wa 12. Moi yaanzisha huduma 10 za kibingwa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili imeandika makala ya sitania Rais Samia utakumbukwa kwa bwawa la Kidunda, habari katika ukurasa wa 7. Michezo TAKUKURU kuna rushwa kwa waamuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 8.2 zatumika HESLB, ni zile zilizotumika kugharamia wanafunzi tangu kuanzishwa bodi ya mikopo. Asema wanafunzi 830,000 wamenufaika na mfumo huo. Aipongeza NMB na kuzitaka taasisi zingine kuiga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miaka 4 asilimia 90 barabara kiwango, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Biteko atoa maagizo EWURA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mpango wa Tanzania ni bora kwa uwekezaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SMZ ya washawishi wawekezaji kutupia jicho miradi ya nishati, habari katika ukurasa wa 10. Ashikiliwa kwa mauaji ya mtoto miaka 7, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Polisi mkoani hapa linamshikilia kwa upelelezi mtu ambaye jina lake limehifadhiwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Almin Bernard mwenye umri wa miaka 7, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. ATCL yapaisha uchumi kusini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Diarra Diarra Diarra, mechi tatu za zua mjadala, Mzize Dube wafukuzana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni 2-1, Yanga akipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Dakika za jioni, kipa huyo amedunguliwa mabao mawili kati ya matatu katika mechi 4 zilizopita za ligi kuu bara.
Che Malone na saini kwa masharti, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Madrid yatishia kujitoa La Liga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika UEFA Playoff ni Dortmund dhidi ya Sporting CP, mchezo utapigwa saa 2 na dakika 45. PSV dhidi ya Juventus, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Real Madrid na Man City, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Zote ni kesho Jumatano. Gazeti hili limeandika vikapu vya noti kwa wachezaji vinafikirisha. Makala ya hisia zangu na Edo Kumwembe. Fred Felix Minziro alichangiwa shilingi 6,000 na mkutano mkuu wa Yanga akapelekewa nyumbani. Habari katika ukurasa wa 15. UEFA leo Jumanne ni Bayern Munich dhidi ya Celtic, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Allianz Arena. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya kwa mtoto wa bunduki sehemu ya 12. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yanogesha ndoa ya Aziz Ki, Mgunda aivizia Simba Ruangwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pamba Jiji ya washukuru mashabiki wake. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho atamani kuinoa Rwanda, habari katika ukurasa wa 23. Viwanja vitatu bara wakamoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga mzizi watesa kileleni ligi kuu bara ni baada ya kuifumua Singida Black Stars iliyoanza bila mastaa wake, Dube naye afukuzia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fado huyu Mpanzu ni hadithi nyingine, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Amorim sina wasiwasi wa kufukuzwa United, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.